Warembo, Pesh ni mrembo bana, tusimseme si mrembo, tuendelee.
So what happened after that?
We kwani we ni homo nini?
Ehe.
Nini kafanyika?
Atuendelee Biggie.
Mimi nikasemaje?
Biggie, tuendelee.
Mimi nikasemaje? Mimi nikasema sitaki vita. Niliambia Samir tuliagree na huyu dem, tukiachana kila mtu aende njia yake peacefully. I don't care what she's doing with herself as long as she does not come and address me on social media. Hapo ndo vita ilianzia. Mimi kwenda kupanda huko, Danko akaanza, you know Danko is very mouthy by the way.
Yes.
Danko ndiye alianza history yote. Wenye walikuwa kwa live ya Samir, please confirm to me. I did not start a fight. Danko started it and niliwaambia mkinibip na wapigia. That is where hii vita yetu ilianza. Unasikiza Kuni?
Na nakusikiza Biggie, niko na wewe rada bana.
Mimi nikafungua, nikatafuta Pesh, nikamwambia Pesh, ni nini unakuja kunichokonoa na tuliagree hakuna kuchokonoana. Pesh akaniambiaje? I swear to God, she was not even aware of what was going on. Kumbe hakujua Danko amelogin account yake. Hata utapata Pesh na Danko they're not dating. She's just doing to satisfy her ego and Danko wants to thrive with it.
For clout and for payback.
No, see clout nile. I know Pesh. Pesh ni mtu ako na low self esteem.
Asikia, nilikuambia hivyo jana.
Ah, wait, can you wait, Papsta?
Nilikuambia hivyo jana.
Damn.
Paps, tulia, anaongea na mimi bana.
Ah, mimi nilikuambia hivyo jana. Ako na yeye tu
Tulia Paps.
Tulie tu kwanza niongee.
Okay.
Ehe.
Pesh ni mtu ako na low self esteem, Kunilicious. Hata simkosei heshima, but I'm telling the truth, I can say it in her face. Pesh ni yule mtu anataka kufanya comparison just to be in the same level with you, even knowing very well that it's not something that she wants to do.
Kweli kweli.
You understand?
Yeah, tunajua hiyo, yes.
That's why ukifungwa live, anafungwa live.
Yes.
Only person that akona ego zao ziko chini ndio atakuja kutaka ku weigh options all the time. Na hapo ndio vita ilianzia. So Kuni, mimi niliwaambia they need to back up on me. Sina vita na yeye. We enjoyed our time to agree, not talking about each other. They break yeye na huyo Dan kwaka matakataka wali break hiyo code.
Kwa hivyo wewe ulikasirika ya kwamba Danko alikuja. Danko alisema nini kwa live ya Samir? Tuambie.
Guys, I was drunk but she beeped me nikampigia. Niliitwa kwa hiyo live.
Alisema nini?
I can't remember, but alianza matusi. Danko unajua, first of all, Danko anipendage because
Okay.
Biggie akumbuke alikuwa autopilot.
ametaka akinipiga simu na mlenga. Alisema nini? Hi Kate Mwende.
Wewe ukumbuke tu ulikuwa autopilot.
Nilikuwa autopilot. Mimi
Aya, mwenye nakumbuka atuambie.
niko na dementia but walini beep.
Si alianza kumtusitusi nawe, kumpokpok Biggie.
Ita Captain Samir.
Started poking Biggie, kumtusitusi.
Ita Captain Samir awambie.
Yeah. Hivyo ndio ilikuwa polisi.
Pesha atavaa manguo zote saa hizi, change dress zote za black, white, red and yellow.
Kwani hukuwa kwa hiyo line?
But she knows we agreed. Don't talk about me, I will not talk about you. That was the word. Video zenye nawaambia, zile conversations zenye naonyesha nani, Kuni. Kuni, mimi na wewe tuchaka kwa hizi streets.
Eh,
We know how we play mind games right up.
I know I'm very good at
I will tell you what you want to hear. Does not mean that I mean it. Especially in this kind of chaos time.
Yes.
Mimi sikuwa na plead na yeye.
Very true, Biggie.
I was not pleading with her.
Na Biggie, kitu tunakutambulia, you have never said anything that is a lie.
Exactly. I don't lie, you know me. Mimi
No, na honestly Biggie umevumilia sana about
Ah, Biggie adanganyagi, Biggie
Ah, Snow White, wewe
happened
adanganyagi.
mute, usianze kutupeleka kwa ufi yetu sahi.
Biggie adanganyagi Kunis, nakwambia tena Biggie adanganyagi bwana.
Ehe. Biggie adanganyi.
Biggie anasemanga ukweli. Yeah, Biggie anasema. Na ukisikia amesema by the way, Biggie, yeah, by the way, Vero ni mrembo.
Ndio mnaniita bitter ex guys. I have nothing. Si hata urembo, hata niwaambie ukweli sasa.
Vero ni mrembo Biggie.
To be bitter about Pesh. And I'm not sorry to say this, but it's the truth. Pesh ana career yenye itamhamisha hapa US. Pesh moving to US itakuwa more of a struggle to her as a person than living in Germany.
Tell us about it.
Kabisa.
It's starting from the scratch, no papers, no green card, uko na watoto. Una understand? But I don't know what is her issues with Germany because she badly want to remove.
Slow mind.
Anataka tangu akuja hizi US hizi matrip, she so bad want to move down here. Mimi kitu nilikubali na nasema hapa, hebu arekodi, nilikubali nitamsaidia kutafuta kazi ya chini ya maji, which I did help her get a job. At the time alikuwa hapa, ilikuwa kuja 1 month, 2 month, 3 months. Nikamwambia Pesh, usirush kumove kwa US kama una makaratasi, it's hard.
Kabisa. Very true.
Unasikia? So she came here, I introduced her to a friend. Hata aseme huko mali yako. Alienda kwa huyo best yangu mara moja akafanya kazi. She was supposed to be staying here while I help her maneuvering around until we figure out what she can do with her life.
But life yake ya US was because she badly wanted to move out of Germany. For some reason I don't know. Na kuna watoto huko, watoto wangapi? Watatu. Kijana mmoja na wasichana wawili.
Watatu, yes.
I think msichana ako sijui 16 or 7, I think maybe ako 14, 13 or 12.
Wasichana wawili, yes.
Kijana maybe ako 10 or 11. Huo mwingine ako sijui probably hajafika hata 1 year. Hao ndio wanachoka one week.
No, amepita but ni below 5 years.
Below 5 years. Hao ndio wanachoka na baba yao these days. Na najua unaenda kufanya shughuli zako zenye si za pesa, si za nini, za ngono. For days.
Biggie, Biggie, nikuulize kitu.
Sure, go ahead.
Kuna kitu hatujaielewa kama TikTokers. Pesh alikuwa one of the people kwa 333 amekutusi na ugonjwa yako.
Yes.
Relationship yako na yake ilianza lini? Na ni nani alikuwa mwingine?
Okay, so relationship. Let me say this.
Swali tutulie tusipewe chai.
China nakupatia na leo nakupatia na
By the way, hizi maswali ni za ujinga. Kwani mtu
najua,
Ah, we kaa
ametoka ndege huko
wait, wait, Papsta, wait.
chini bana.
anakuja anajua mtu akona ugonjwa alafu anakujia
Biggie anataka kufunguka, we kunywa pombe.
Papsta, just wait.
msolombo.
Papsta, wait. Papsta, I've been open about
Mimi
Hiyo swali
Ah,
natamani tu
sasa
this.
we toeni
inamaanisha
kufungua mdomo
huyu mtu akakunywa pombe zake huko chini bwana.
nini? Mtu ametoka huko anakujia ugonjwa.
Papsta, wait, bana. Papsta, wait. Papsta, wait.
Biggie
Papsta, wait.
Wacha ujinga, hizi swali bana zanikatia.
anataka kufunguka na wewe hapa unaongea nini mambo ya malebo?
Ah,
Papsta, wait.
Haya, tuendelee.
Unajua simu 1 na simu 2 jamani, acha ni mute.
Just wait. Papsta, wait.
Ah, wewe swali wachana mambo ya simu na simu tu.
So mali relationship yangu na Pesh ilianzia nani?
Kila mtu kwa raha zake. Ehe.
Kuna huyu best yangu anaitwa nani? There's a friend of mine who told me alipata Pesh kwa Sekena akisema if she was to date anybody on TikTok ingekuwa Big Daddy. So akaulizwa why. Nakumbuka hiyo ni hii after hizi makelele na vita ziliisha. Unaona, after hiyo 33 ilikuwa ilichokonoa and all that stuff ikaenda away. Then mimi ndo nilimfuata. Wacha niseme this. No, sikumfuata. Pesh had invited me to her birthday, ile time ya coins. The only thing that siku show up kwa birthday yake. Hiyo time like I'd slow down ku gift. Unakumbuka zile mezi nilikuwa zobu zobu narusha masimba hapa kama bloody fucking. I had slowed down.
Na hiyo siku ulikuwa umekosana na watu wengi ukakuwa uko hauna ukasema utaki mambo ya kulipa kurudisha.
Exactly. Nilitoka kwa mateams because of kulipa madeni za coins.
I remember.
So Pesh can invite. But nikasema Sekena ako huko, Bosskhan ako huko. Hao ni watu walini invite birthday zao na sikuenda. Nikaona nikienda nipate Pesh huko Simba itaonekana ni kama mimi ni mnafiki. So what I did not do, sikuenda birthday, nikamtext nikamwambia, but then naweza pull hizo messages. Ziko kwa backup, ngoja nionyeshe. Me, I don't fuck you.
Haya, in the meantime, I hope bloggers mna record ile side nyingine naambiwa hapa ana play recordings zako sijui audios. But anyway, tuendelee.
I want kama by then nilishawaambia mkicheza audios nani kuni kama nyinyi mabloggers, we need both sides of audios. Huwezi cheza audio please mimi peke yangu naongea.
Sasa mimi nataka side yako pia. Sasa utasikiza ile yenye amerelease na wewe ujue ni gani utarelease. Usirelease kwanza kama hujasikiza.
Sasa mimi sina vitu mimi I don't record people on audio calls. Mimi I record events, memories, sweet memories and bad memories on video call. Nili record tukipiga ngono, anajua niko na video, not one, not two, not three, not four. If she wants me to play those the way she's playing the recordings, we can go for it.
Ah, yeah, we go for it. Hapo hapo Biggie.
Unasikia?
Hapo hapo.
Haya, but Biggie, Biggie.
Kama ni kucheza recordings, cause pesa kuna hii tendency nani kuni huwezi record mtu, huwezi, you can't record, you cannot record an
kuna vile napendelea mambo ya recording.
Ah, huyu Babsa na esi ya nyamaze.
audio call.
Big Daddy,
You cannot record an audio call.
Kuni itabidi kuni hapo kwa video itabidi usicomment aki please.
don't do it. Please. Please don't do it.
Wacha Biggie afanye chenye atafanya bwana.
Please.
Sawa.
Na simfungue mlango mtaka fresh air.
Wacha Biggie afanye chenye atafanya bwana. Kwa
No, don't do it.
We Pero, kaa kwa
hapo sasa ndo hivyo.
Kuni, kuni.
kutulia. Eh? Mm?
Hii ndio nilikuwa nakwambia juzi kwa Anayeko. An audio call, an audio recorded voice note, it's only on one side.
Eh,
I want both sides because you're exchanging words. Sikuwa najiongelesha peke yangu.
Conversation, yes.
It's a conversation, it's not my side. So Bosskhan, please, kama ni best yangu, if you are going to let her be there to play those audios one-sided, I swear to God, nitaleta kinembe yake hapa na msimwambie shit.
Now, big, this is where we rely.
Aya, ya, hapo hapo Biggie hapo, yani Big Daddy mimi nakupendea hapo tu.
Unajua, ngoja swale.
Hapo hapo. Ai!
Ngoja sasa hapa guys, wacheni niwaambie tu kweli. Bosskhan, kama unatusikiza, wewe umehost Pesh.
Oh my goodness.
Ambieni Bosskhan, if that audio is not both sides being listened to,
Ah, ngojeni kidogo niongee Biggie. Bosskhan, ah, goja Swale tulia, kelele mingi we Swale tulia, mtaratara.
Ah, kinembe iletwe kuni, kinembe iletwe na simu tu iletwe tuone venye inakaa. Tunataka kuona hizo shimo zinakaaje.
Wewe tulia Swale.
Nimesikia zinanuka obamblo. Ah, nimemute.
Biggie, Biggie, Bosskhan mi nitamwambia hivi na kama anatusikia, amesikiza Pesh, akuwe na wakati wake na Pesh na akuwe pia na wakati wako, anakuchezea unasikia na wewe unajua utajibu gani, sawa?
But siwezi jibu kuni kama alinirecord. It was some conversation nilikuwa nimelewa. Ni vile alikuja kucheza ile yangu mimi na yeye tukisengenya Kemi. Kemi alikuwa best yangu.
Ako na hiyo recording alinitumianga ya
Oh, okay.
Unasikia?
nyinyi na wewe.
Alikuwa anaongea side, anasikika side yake. Most recording that she's playing.
Si amefilter, amenyamaza, of course ndio asisikike nini
That is the thing. I mean,
Naona ndio hii, wacha nikuonyeshe ni gani.
anaongea. Ni
I will only be arguing with
Ni
kawaida ya
one side of
Bigi,
recording
conversation.
nakwambia hapa ni an eye for an eye.
Naona
Hakuna venye ata play recording zako na si tuko na video
Ah, lakini Swale, Swale, Swale
wewe sikiza uniambie
akiinua matako na
tulia. Swale hiyo mbio uko nayo hapana, tulia.
mimi sijui kama ilikuwa hata niliona pesa na saa zingine.
No, unajua ni mbaya, anaanikaje boy child na boy child ako na kila kitu yake, ako na simu 1 na simu 2.
Ni za awe Swale tulia. Wacha tuende na mtaratara ya
Hebu mute
Hebu
Biggie na ya Pesh.
guys.
mitini mitini, kuna ingine hapa Steve ako nayo alitumiwa.
Haya, cheza.
Ati? Danko ni best yangu.
So hii iko na hii ni ya jana, nyinyi mkibonga na alikurekod anasikika pia.
Hii ni ya leo. But I want her to bring the one that she's playing previously. Hii story ya Danko ilianza jana. Na mimi nilijua kitu moja, Steve. Like I've known how this girl she vile ana operate. Ana play mind games.
Yeah.
So, unaona hii conversation ya leo nimekuonyesha. This is today's conversation. Hebu niambie hapa, if she going to show this one, mbona sionyeshe from way back? Cause yeye alinitafuta wa kwanza. Mimi nilimpiga block ya mkundu by the way. Ita namba hata namba yake sikuwa nimesave. This is what I'm talking about. I want her to start from this.
This is all today.
Si inaonyesha.
By the way, Biggie, naambiwa hapa kwa WhatsApp, mbona naongelelea Vero?
Yeah.
Ushaongelelea Vero na huyu dem?
I don't talk to her. She doesn't know Vero. Vero ni mtu wa juzi.
Anasema ati uliblock Vero, sasa analeta chai ya Vero, ana divert.
Ajui, anajaribu ana twist maneno ndo Vero afeel vibaya.
No, nataka guys please. Kuni, listen. It's either me and her or nobody else.
Ne.
Please.
Twende nalo.
Kabisa.
Nataka
Twende nalo.
Kabisa.
adeal mimi na yeye, si mimi na yeye na mtu mwingine.
Awache kuleta stori za Vero.
Kabisa. Hapo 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 Big. Hapo hapo Big.
Hapo sasa.
Vero
Mimi sitaki mtu
Hapo
atoe Vero kwenye
mwingine
na kusupport.
mdomo yake.
akuje aekwe kwa hii conversation.
Kwani ni kesho?
Relationship ilikuwa yangu na yeye. Mimi naenda tulikuwa hapa tukidinyana. I confirm.
Unaona?
Is she saying that?
Alikuwa ananiambia.
Twende nalo. Ama mnadhani hata huyu Vero akitoka kwa maisha ya Biggie, Biggie atapata dem?
Ati Danko nini mention? Danko ndiye namba uliza wewe ni vile uliza huyu boy.
Ala, kwani ni kesho?
Huko ndiye alianza vita.
Ndo hapo Big yako nini, lakini Vero safari Vero tuna stick naye.
Mimi sikuanza vita na yeye.
Tuko hapa kwa achane na Vero, ana twist maneno Vero afeel vibaya.
Ah, Vero akitaka kuenda, akitaka kusikiza Pesh asikize Pesh. Biggie atapata dem mwingine bwana.
Vero usisikize huyu nani, unajua huyo ni dramatic.
Nitapata ama nishapata. Uone dem hapa juu.
Ai, kwani ni kesho?
Wacha kwanza
Si Vero
Wewe uoni hali
nimpigie.
aende kama anataka kuenda.
Wacha nimpigie. Wacha nimpigie msikie.
Biggie atapata dem.
Wacha nimpigie nimwambie. Akicheza hizo recordings, acheze both sides.
aendi Vero tuko naye hapa, aendi popote.
It was a conversation, it was not one conversation. Mimi I don't have anything to hide and I don't have anything to fear.
Kabisa. Kabisa.
Cheza hizo, acheze kama mnanisikiza.
Kabisa. It is either you and her.
Guys, kwa hizo audio endeni muambie acheze both sides. Mimi niko na video, video iko na both sides. Video iko na mimi na yeye, we are all participants.
Biggie, Biggie, wakuenda wakuenda aende na wakudumu anadumu.
Yes.
Hakuna Vero
No,
Twende nalo.
anabaki hapa kunizi.
ule za wakudumu na dumu naye na nini?
Vero anabaki hapa, asikizi Pesh.
Pesh, Pesh, sikiza, sikiza kuni.
Asikizi huyo ngite.
I'm sorry and I'm not even sorry at the same time. Me na Pesh, we have no future.
Twende nalo.
She lives in Germany, I live in the US.
Hapo
We are almost age mates.
nalo nalo.
Na ni wale walirudishaga miaka nyuma kushinda kusema oje amefanya amefanya. The next thing nakuulizaje, utajaje watoto watatu Germany ukuje kuanzisha maisha US?
Hivyo umesema ni mzee.
How is it even possible? Hauna green card, hauna career, hauna anything that is transferring you as a job here. You're coming to start afresh. Unakuja kwanza
Ah, Biggie inasemekana tunampigia simu, imagine ati anasema hivyo.
nilikuwa nampigia saa hizi, si nimesema nawapigia, si nimemwambia nawapigia. Si I told you guys nilikuwa nampigia ndio. Ambieni Bosskhan. Hebu kwanza ngoja niambie Bosskhan.
Go get your phone. Let me see. Wacha niangalie.
Nataka wacheze both sides of those recordings.
We, kwani Bosskhan ako nyuma ama ni aje?
Wewe unafanya
Eh, si amesema hii mambo sahi.
Ah, wewe koma Bosskhan, twende nalo. Bosskhan ni host
Bosskhan pia
ni mbaya guys.
kama vile hapa tu.
ache unafiki.
Eh, ni mbaya bana.
Bosskhan by the way, wewe ni best yangu but ukifika huko tutaendana
Eh,
Ni mbaya bwana.
nalo.
Papi ni mbaya hii.
I want
Hii tunaenda nalo nalo nalo.
eh bana.
Kaende kaende.
Na sijui kwa nini Cornelius bado anashinda akiniataka hapa hivi na mimi bado
achana na kuni, achana na kuni bro.
Ah, we papu nikome, mi niko chai mood.
Akunilisha za kuattack nawe anakwambia tutulie ndo asikize story.
Mi niko anakwambia tulia tukunywe chai buda boss.
Chai inaendelea. Mimi na gaslight.
Wana
Mimi ndo
Hatuwezi kunywa chai na
wana wana
naongeza moto.
kelele. Haya, Biggie anapiga simu, tunyamazeni.
wana wana.
Eh.
Huyu ni Bosskhan ashiki simu. Nataka kuambia Bosskhan hizo video zinachezwa. Bosskhan, nataka hizo voice calls zichezwe both sides, si side yangu peke yangu.
Kabisa.
Alikurekodi wewe na yeye mkiongea.
Ndio nataka it's a conversation na zikuwe za kitambo, za leo anajua vizuri. It was all nothing but what based on kenye Danko aliniattack nayo. Akuje Bosskhan, sikiza.
Mimi niko na video, anajua video zenye tulirecord za ngono, si moja ama mbili ama tatu.
Yeah.
She knows that.
Hapo hapo. Aya ya, hapo ndo napataka hapo kwa video za ngono.
Unasikia?
Maza unanipata? Unanipata Swale?
Anajua si moja, si mbili, si tatu. So kama atakuja kucheza hizo recording zake, mimi pia mniallow nicheze mavideo mkione, muone kenye ilikuwa inafanyika kwa ground, because you cannot use one weapon to put me down and you are not bringing the other weapon that you have zenye mliuza kwa kitanda.
Aya, hiyo si mtu ndo nataka ngono ikibuguliwa. Hiyo si mtu, si mtu, si mtu. Hey, ni mbaya. Hapo hapo kwa video za ngono.
Si tulisema mchagulie watu nini weapon when it comes to what?
Tulisikia ni team 1 na team 2 guys. Mimi hapo ndo nimekwamia comment section. Mnitupane tu.
Mwambie akicheza hizo video, akicheza hizo recording, cause ako na hii tendency ya kurekod watu.
Ngoja tusikie.
Nao ndio alikuwa kwanza kuuza kinembe nyako. So pia tuuze kinembe yake. Na yangu pia iko na sura, hata I will not even fear it. I'm ready for it.
Kwa sura zenu nyote wote zinaonekana.
Zizi wote ziko. In fact hii ni pono tunaweza uza tupewa pesa mingi mimi na yeye.
Aya, ya, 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 hapo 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 hapo.
Sita nini anakutext, anatext anakuambia nini?
Bigi tunaficha sura tunaweka emoji.
Hapo kwenye watu wanaongea mambo ya ngono nisirekodiwe.
Hey.
Tunaweza peleka hizi zote sisi wote tuende huko. We did a good job both of us.
Asante sana Bigi, makofi kwako, congratulations.
So kama anacheza hizo, if she's playing the clips, I want us to be logic and vigilant, Bosskhan.
Yaani hey, umetuheshimisha kama boy child.
Siku hizi stories za kumanipulate, za kublackmail ziliisha.
Kabisa.
Anasema hivi kwenye hiyo clip moja ambayo amecheza inasema hivi, wewe unamdanganya Vero kwamba ni mpenzi wako lakini mkomboka.
Kabisa.
Tulimblock mara mbili, unataka by force.
Wa.
Sasa
Mhm.
Wewe unamtaka Pesh lakini Pesh hakutaki, anasema hivi.
Bosskhan, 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 sikia. Bosskhan, Bosskhan, Bosskhan.
Niambie.
Pesh ni somebody that wants to hear what you want to tell her.
Mm.
Kitu moja Pesh hajamaster na mimi, Pesh ajui, I'm not even sorry but I'm saying the truth. Pesh niko one step ahead of her game. Unasikiza? Bosskhan, mwanamke amekupeleka jela, aende arudi mara akuje mara pili na tiketi yake mara ya tatu. Did she not have brains that maybe I was plotting for something ndio nipate maybe kuwin on something against her? Angetumia akili yake. Mimi sikuwa na vita na yeye mpaka wakanichokora mkundu na hiyo na huyo Danko mwenye anaambia na date aseme vile aliniambia leo asubuhi kwa simu. Aliniambia alipatia Danko account amrecharge nayo, she could not be able to recharge. Cause mtu alikuwa anamrecharge ni nani? Ni ule jamaa wa Mombasa anaitwa nani? What is this guy's name? Magazeti, jamaa magazeti, ule Dula.
Dula, anaitwa Dula nawe ni Dula, Dula,
Tula.
Dula ndiye alikuwa na account ya Pesh, alikuwa anambaia coins.
Dula.
Pesh cannot buy coins for herself. She has to use somebody to buy coins. So hata unaona Oda anajipiga kifua. Hizi zote ni zile pia pressure zenye alifanya nini? Alipewa account anunue coins. Na next time mwambie that is the deal. Kama anadanganya confirm. Aliniambia leo na mdomo yake ni vile I said I don't record people.
Lakini si mrekodi Mnyandus.
Nyandusi was a video thing.
Oh.
Mnyandu ziko.
Hataki kulipa ushuru jamani. Nani? Wewe sikiza. Wajerumani wanalipa ushuru kwa kila kitu. Pesh does not want to pay taxes.
Tunaandika barua, kumbe hata kulipa ushuru.
So area tumia mtu pesa mnunulie coins.
Hiyo ni barua tunaandika Big Daddy. Hiyo ni barua tunaandika.
Kwani mnatumia akili kama sabuni ya lodging nawe? She does not want to pay taxes.
Hiyo ni barua tunaandika.
Every TikToker in
Anasema eti hautaki kulipa tax ndio maana unafanya mchezo.
Exactly. Why could she not recharge?
Kweli.
Kila mtu anaweza recharge kwa akaunti yake akitaka.
Nimeishiwa na power.
Usije na hapana pombe haijafika. So Bosskhan,
Naam.
niko hapa na Steve. As I'm talking to you, she's still simping huku left, right and center. Mimi nitamwambia kitu moja by the way, and I will stand to my word.
Ndio.
Ako na address yangu, akitaka vita she can bring it to my doorstep. Yeye na huyo Danko, I don't give a fuck about them. Unasikiza? And she knows what I'm saying is true. Mwambie kama muulize, anasikia nike kwa speaker. Did she not want to use me to relocate to US? Yes or no? Hakuniambia nimtafutie kazi, yes or no? Mimi mwenyewe sikumpeleka kwa rafiki yangu mwenye alikubali kumpea kazi for the meantime atrain huko, yes or no? Hizi madrama zenye nasema hapa TikTok ni yeye alianzisha ama si mimi? Hata hii siku yenye vita ilianza.
Ngoja ajibu, ngoja ajibu. Ehe. Sema. No, jibu alikwambia umtafute wewe unatafuta
Mwambie Bosskhan pandisha backup yangu nitafute.
Mhm.
Hebu pandisha nini Bosskhan?
Steve nitoe zero.
Bosskhan, pandisha backup ya Steve. No, si mimi, pandisha backup ya Steve. Niko na Steve place kwa Steve tuko na Steve kwangu. Pandisha backup ya Steve.
Hiyo ni barua tunaandika. Unajua tuko na marafiki zetu ni Wajerumani pia walioandikia barua. Hiyo ni barua tunaandika, mtaka kulipa tax. We are writing that letter from tomorrow.
Mwambie arudi.
Amtaje, amtaje. Huyo beshte yako hata huyo haiko TikTok hata jui ni nini inaendelea.
Oh, eh. Mwambie mjaribu.
Amtaje.
Boscan, can we stick to the question?
We Paps, hebu nitoe zero.
Did Pesh want to use me to relocate to US? Yes or no?
Okay, the quick, okay. Anakuuliza ulitaka Pesh, ulitaka kumtumia Big Daddy kurelocate America utafute akutafutie kazi.
Ah, no, Boscan, I swear to God, nakata hii simu. It's either yes or no.
Nyumba unalipa $3,000 ama 4,000.
Jua hizi afford. Sisi tunaishi huku kwani tunalipa tunaishi bure?
Unaweza ndio huyo Boscan sasa.
Okay, ngoja nikate simu.
Ndio nauliza, okay. Now you want me to say the truth.
Ongeza volume.
Mimi niwacha vita na stories za kelele.
Ongeza volume on the side.
Okay.
Ndio akusikie.
Umeanguka, network haiko sawa.
There you go.
Why naenda America illegal?
Hebu ambia huyu ngoja.
Mimi naingianga America illegal.
Ah, not illegal. Pesh, Pesh, Pesh. Sitaongelelea matusi na kelele mingi, nataka nikuanike sasa na pegs. Ukikuja hapa tukiongea, uliniambiaje? Were you not wanting to relocate to US through me? Yes or no? It's a yes or no question.
It's a no.
Come with me.
I don't relocate.
That's a lie. Niko na evidence.
How will I relocate through you?
Then you gonna watch cartoon?
When I come to US, nakujanga na visa yangu na naonyeshanga pale.
Okay, can you mute ni land alafu utaongea?
I don't
Okay.
And please, when wanaita Bita X guys, kuja kwa live yangu. I have a very beautiful woman. Na niko na mama Eric, na niko na Steve Nice, na niko na mtoto wangu hapa. We are doing so well.
We, kabisa.
Ukiniambia umeblock Vero kila mahali.
Hizo zenye unataka kuweka hizo, I tell you what you want to hear.
Vero is our new girl.
That is why I don't understand. Wewe ni mjinga. Nakwambiaga kenye unataka kusikiza.
Na tunapenda Vero.
Wewe ni mara ngapi uliambiwa?
At least now you see ame accept.
Lady Na, thank you.
Aliniambia aliblock Vero kila mahali, turudiane.
Steve, Steve. Nani? Boscan, aki maze.
Nimekwambia I know one.
Boscan, mimi siwezi na huyu radio. Huyu anakuwa radio imekuwa betri mpya. I can't.
Nimemute.
One by one by
Okay, one and one. One Pesh.
I can't na Pesh. Pesh ni prrrr.
Okay,
Radio imenunuliwa betri mpya. I cannot.
okay, wachani tulia.
Nimemute, nimemute.
Pesh.
Nimetoka brain surgery naenda brain surgery nyingine.
Pesh, stop.
I can't.
Biggie, tulia. Pesh. Pia we tulia.
Jesus fucking Christ.
Can we talk without having to like shout at each other?
Lady Na, thank you.
Mic is yours, Big Daddy.
Nimekuja hapa civilized.
Haya, sawa, sawa.
Okay.
Boscan, our relationship na Pesh ilianza somehow in a very funny way.
Okay.
Unasikiza?
Yeah.
Pesh, after she came to the US, aliona vile tunaishi. Alikuja kwa Steve, tulienda naye kwa Jemima, nilimzungusha around. Pesh akaniambiaje? Biggie, I would love to relocate here. I was the one. Thank you guys. Thank you for the gifts. Gift nice and that. Lazima niseme thank you for the people.
Hebu weka pin yako hapa.
Eka nini? My birthday. 1987. Ah, hiyo si yangu. That's not my laptop. Tumia, chukua hii. Hii ni mama yake.
Big Daddy, use your time wisely. Kizungu hicho, eh?
So I told her I could help her relocate. Ni vile Pesh hata kuja sema ukweli hapa because I know she can twist word and she can twist tongues. Comment section muniite Bitter X. Mimi I have been anything. Mniita kinyongi, cha ukimwi, cha upara, hizo hajai ni affect.
Ah, kabisa.
So Bitter X, Bitter X ni small thing to me.
Ah, Pesh ndo bita ex hapo wakome wako.
Call me something bigger than that. Bitter X is a normal name. Move on and all that stuff. It has nothing to do with me. Huyu msichana Boscan, the last time she came here, wacha niongee kuhusu the last time because that is the most important part. Tuliagree hakuna kupost vitu. Juu nilishikwa sababu yake, si mliona nilibebwa hapa juu juu. Mkundu asubuhi, nimetoka kumwaga mbore sijaosha, nikaenda wapi? Nikapelekwa cell.
Mhm.
Cell kwa milia masimu zangu hapa. Mpaka watu wakademand arudishe masimu. Si mnakumbuka hiyo time?
Yeah.
Si watu walidemand arudishe simu zangu?
Yes.
Akaenda wapi? Akaenda mahali alienda. Mimi nilipotoka jela, cause mara pili mulichanga nikatolewa na bond, cause ile ya kwanza sikupatikana na makosa kubwa yenye I was not a threat to the society. I was released on bail. Dina, thank you. See you there, my girl. Nikafanya nini, Boscan? Nikatoka nikarudi. Nilipotoka hii mara pili alipokuja US, she bought a ticket because she was like, "Oh, Biggie, nimekumiss. I know things hazikufanya vizuri. I didn't mean to all this zifanyike." Akafanya nini? Alinunua ticket €900. I didn't even pay a single cent. Kama nadanganya aseme.
Ulimfira vizuri. Si ulimfira.
Ticket yake alijilipia.
Emotionally down. If I can come and see you, you are going through shit.
Si alimfira vizuri.
Jesus fucking Christ. Can you just
You can lie.
So Big Daddy
Maze, Boscan, mimi nimeenda bana. Mimi sidhani na huyu dem.
alikuwa amemute.
Wacha, I can't.
No, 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 no.
Oh gana, I cannot. I can't. Mimi siwezi ongea na huyu mwanamke. Wacha sema kitu nataka kusema.
Unajua Big Daddy, hata si tunajua unasema ukweli bro. We know you are not lying.
Mimi nawaambia Pesh has been simping.
Unajua?
Twale, Pesh want to relocate to US so bad.
Of course we have seen the messages.
Mbona anashinda kiassociate na watu wa US? Kama she's contented na marriage yake, mbona sikae huko kwake?
Si hata tumeona messages. She's desperate.
She's fucking desperate. That's exactly the word.
Of course.
She's desperate. Wants so bad to come to the US.
Obsession. She's obsessed with you. She's obsessed with you bwana. Unajua Big unafanya mchezo unatomba huku na fira na huko bro. Lazima kuwa obsessed vyovyote vile.
Mimi sitaongea kitu yenye sijui.
Na hata huyu Steve nilimwambia. Niliambia Steve, the lady wanted to move so bad to the US with me. Saizi anakuja, unajua vitu anajua these are legal matters. Haizi kuja kuongea online. Pesh nilimpeleka mpaka kwa rafiki yangu.
Kabisa.
Oh, you guys are playing with your uncle. You guys are fun, man.
Bigi, lakini unajua Bigi, mimi nataka tu nikwambie kitu kimoja bro, elewa hiyo obsession. Unajua hiyo obsession Bigi ulimpatia starehe mingi.
Si obsession nani, si obsession, si obsession Swale. Pesh is a bitter soul. Pesh ni ule mwanamke nishajua ako na ile uchungu yenye haitokagi.
Aya, a bitter ex too.
Either kuone unaumia, akuweke chini ama apate umeangamia to satisfy her emotions.
Ni bitter soul na bitter ex. Bas.
Kenya walifanyia Nyako.
That's how she is. Si tunamjua sisi. Si tulikuwa naye 33.
Kenya walifanyia Nyako. Ni wale watu if they cannot get something
We know her.
Hebu sikia Swale jana, si tumeambia nani anajaribu kuita Bigi ati Bita X bana, nikamwambia we usigeuzie Bigi,
out of you.
Ah, she's the one who is bitter ex.
wewe ndio Bita
Kwa sababu gani ni bitter ex?
Utanitaje bitter ex? Unaishi na mwanaume kwa nyumba, anaishi na mzungu na watoto watatu kwa nyumba.
Mtu una yeye ndo bitter ex.
Mimi naishi peke yangu.
Yeye ndo bitter
bana.
Mimi I live in my house alone.
ex papa. Hapa tunajua yeye ndo bitter ex.
Every time she calls me niko peke yangu.
Manze,
Kwani Bigi ndo alipeana matako, si yeye ndo alipeana matako. Alichomwa mbele akuri jinga akapeana na mkundu,
nani alichukua ndege? Sini alichukua ndege akakuja
Mara ngapi?
akafiwa.
Mara tatu ni makosa guys.
She's the one who is
Mara tatu ni makosa. Uchukue ndege ujilipie ndege mwenyewe.
mara tatu bana. Ya kwanza umepigwa stick,
Three times.
ai
ukatulia, ukaamua ukae chini uchukue ya pili urudi, alafu ukae chini tena urudi, alafu ya tatu urudi.
kabisa.
Ah bana,
Kwanza kitu inamuuma saizi anaona nani hapa?
She's bitter. We all know she's bitter ex.
Anaona Vero hapa kwa big screen. Anaona Locha hapa kwa nyumba.
manze.
Na wacha nikwambie sasa Big Daddy, naomba mic.
Mbona Vero hakuji kupiga nduru juu ya Locha kwa hapa?
Na unajua huyo mama hata afiki Uvero. Unajua Vero ni mrembo bwana. Our girl is
Anamfikisha wapi?
Alafu kwanza nimestuka ati
cute and beautiful,
Hizo pombe za Ruto hazifiki.
ako over 41.
eloquent. Hey, msichana mrembo, angalia msichana tu vizuri, mwana mabere, mwana itungu, mwana inyanya.
Ah, nimeacha. Si umesema nisipost nini? Si nimeacha kucheza nudes. Mimi pia nipatie credit bana.
Mtoto ametakata.
No, but
Huu ni Vero unaweza fananisha na Pesh.
People are the fuck me.
Ngoja ukiwa
Mimi ndio nimepost.
Vero anakaa
Dakika kwa
hata kukua over 37 na
msafi bwana. Wewe umesema yule alikuwa akikaa kwenye sofa set
sawa.
unafanya hizi vituko bana, ni mbaya.
na cha alama. Big Daddy umesema ilikuwa kwa kika kwenye sofa set
Na ni sawa. I swear to God.
Eh bana,
imechora alama hivi. Na unajua na naked na ananuka ondoyo.
Oh, okay.
Umesema alikuwa kika kwenye sofa set ameacha line mbili.
Nimeongea naye. Oh, ameambiwa na mtumia dapo.
Ni mbaya. Hey,
Manze swale ni mbaya,
guys.
Play the game.
Hey, she's bitter.
As I was saying guys,
We all know who is bitter ex here.
mimi niwaambia guys, mnaniita bitter ex. Wacha niwaambie ukweli by the way.
That's Uncle Vinny.
Mimi nilipata revenge yangu ya last minute. Huh?
Okay, that's Uncle Vinny.
Okay. Okay, papa.
And that's you.
Nilipata revenge yangu ya mwisho when she left this place. I was like, you know what, I'm done. Because it's not even about guys, si hata kukosa heshima kutukanana.
Okay, can you play the game or not? Bring my camera.
Kuna mtu anaweza exhaust energy yako. Maji mtu amekuja kwako leo.
Kweli kabisa.
The next thing ashaniambiaje? Nipeleke kwa hoteli. Argument kidogo. Swali siku nilikuwa nakuja hapa na polisi.
Imagine.
Ningetaka kukimbia ningekimbia.
If you're not playing the game,
Unasikia?
Yes, kweli.
Huyu dem anajua kupigwa.
Najua bro umevumilia.
Ile tripod nilikuwa nimeshika kwa mkono, nikafanya hivi ka slide ikamgonga mkono. The next thing because aliadvisiwa na mtu kama Diana Ross mwenye alirudi akamgeukia, she took off. Hapa Mali Safi. Mali Safi ako wapi?
That was bad. That was bad.
Mimi aseme tu kweli, that was the thing.
She's dramatic.
Just say the truth. I don't have nothing to lose, I don't have nothing to gain kwa hii story yote.
She's dramatic.
Pesh ni dramatic.
Kabisa.
lakini enyewe Bigi, hata wewe wacha nikuulize Brejin,
Wow, swala is what to God.
Mali safi haja request.
manze ni mara ngapi umemuaccept? Mara tatu.
Mara tatu different occasions.
Ai
Na every time anatoka hapa ni drama. Hata huyo chali mwenye aleti saizi hapa. By the way, Boni is a really nice guy. Boni alichukua huyu dem kwa hoteli na Boni ndo mtu ameshinda
Bonini mwenye alikukongea ukiwa huko?
hakugongea alinyima Boni kinembe. Na imagine Boni was still there supporting her. Mimi ningeambia Boni kama ningekuwa Boni ningekupiga block ya mkundu ninyime kinembe na kila saa ukikosana na mtu wako mimi ndo nanitafuta.
Ehe.
Boni is another Muslim.
Kabisa.
Hmm? Alinyima Boni kinembe.
Kabisa. Kabisa.
Akiambia Boni, oh, mimi napenda Bigi sijui nini.
Ui.
Mbona ongee kuhusu huo Boni? By the Boni, I don't care. Utaki kuongelea mimi naongea leo.
Me, I think you guys do.
Na wacha nikwambie guys, kwa wale ambao hamjui tactic, kwa wale ambao hamjui tactic ya Pesh, kwa wale ambao hamjui tactic ya Pesh, unasikia Big?
It's not about love. Steph, tumeagree no disrespect. Steven, mara ngapi siku hizi una avoid machai za kusema kuja mtu. Huyu dem tumeambiana vizuri.
Imagine me now avoid my child.
Usikuje unicharaze, sitakucharaza, usiniongelelea, sitakuongelelea.
But both of you, I think you guys want the drama.
No, she started it. Pesa ana huyu vile pesa anapenda drama bro. Do you know mara ngapi?
I know she wants
Ah, wewe si unajua ningitie nawe lazima.
Do you know how many times ako hapa mazee ananiambia nimpeleke kwa hoteli 5 minutes haziishi, nikujie.
Bigi,
We know she's
Bigi,
Mimi mpaka anachoka.
ngitie, wewe ni ngitie yake.
Bigi, unajua kuna mahali tulikuwa tunataka tunaweza ku understand huyu dem alikujaji kwa maisha yako na ulikuwa ushaanza kuelezea, then tukakuwa distraction na story ya Bosskhan.
Yes, Kuni. Okay, alikuja hivi.
Unaona? Hebu tuambie, but because we need to understand how did she come to your life and then amekuwa ni damage, court cases, everything.
Eric, can you turn the lights off? Can you go turn the lights off? Okay.
Yes.
Yeah. Nilipatana na yeye, this is how we met.
Yeah.
Pesh nilikutana na recording aliambiaga best yangu mwingine No, haikuambia best yangu, alikuwa kwa Sekena akasema she was asked.
About what?
Hi Kate Mwende. Kate na wewe na Kioi mmeenda Roma zi. Kioi ni maana ametembelea mamako mzazi. Kate, I'm sorry about that.
Nimesikia comment section walisema eti uliomba katakundu uchafu unuse, na venye unasema alikuwa ananuka ondoo.
No, that's a lie.
Niaje Dama
Seriously.
Wacha niseme.
naona umeingia.
Hiyo ni false allegation.
Dama mgani? Dama Sobiero.
Nitakwambia story ya video.
Hii ni mbaya guys.
So kenye ilifanyika ni hivi.
Obiero ameingia.
Sawa, my love.
Senye ilifanyika ni hivi.
Nakusikiza, nakusikia.
Tulikutana na there's a clip I came across on TikTok when Pesh was saying if there's somebody that she can date on TikTok is Big Daddy. Remember the way Damaris tuma nini? Damaris, nitumie hat me please. Niko hapa zero, uko zero.
But unajua Biggie, kwa hiyo live mi nakumbuka alitaja Steve Nice. Alisema crush wake anakwanga Steve Nice.
No. Sekena alitaja Steve Nice, Pesh akataja Big Daddy.
Yeah.
Okay.
Oh.
Unasikia?
Okay.
Pesh alitaja Steve Nice.
Tuendelee.
Nani? Big Daddy alitajwa na Pesh, Steve Nice alitajwa na Sekena. Steve Nice akasema vile Sekena akasema vile anakufiaga Steve, yeye ni Steve.
Okay.
Pesh akasema mimi the only person I want to date ni Biggie. You know, anapenda the masculine in me na ile the roj, you know, the whatever.
Na ukamdate. Na uli
So what happened was Kuni
Ati anapenda kipara.
Kipara and all that stuff. Hi last born. Haikutokea hata hiyo siku.
Anapenda kufirwa. Si unajua Biggie alimfira vizuri.
Guess kenye ilifanyika, guess kenye ilifanyika Kuni.
Ah, manzi tusidistract hii story manzi.
Hata wewe Kate mwende tuma at me. Simsikize guys please.
Ehe.
So after that, mi na Pesha tu kwa tunaongea. Like I was never talking to Pesh because you know you all know the story. First of all, Pesh alikuwa na troll my people, Nyako. Apart from me, Pesh alini troll akaniacha akaanza kuingilia nani? Wakaendelea Nyako. They trolled Nyako the longest. Mpaka hata barua hiyo ya video ya Nyako ilitumwa kwake, jina yangu ilikuwa huko ndani. Unasikia? So kenye ili happen ni this.
Okay. Okay.
After hiyo story ya kuna time alikuwa vacation, alienda kuna video alienda vacation. Nikaenda nikacomment kwa hiyo video. Nikamuita my baby. Hatukuongea that much. The next thing was she had a birthday. Na hizo mainzi bado nilikuwa na drop line kama bloody fucking. Akakuja akaniambiaje? Akani inbox. She inboxed me personally. I think account yake ilibaniwa.
That's a big word.
Akiniambia, please Biggie, kuja birthday yangu.
No,
And I replied nikamwambia, hey, birthday nitakuja as long as me and you are cool.
good word.
Siku ya birthday sikuenda.
Okay.
For some reason juu watu nili miss birthday zao walikuwa huko kama Sekena.
To be honest, until
So nikaona nikienda itaonekana ni kama mimi ni nini? Mimi ni mnafiki. So nikampromise nitamtumia pesa kwa PayPal, nikamwambia nitumie PayPal yake. Guys, iko bado kwa inbox yangu ina hang. Hapo ndio hiyo story ya mapenzi ilianzia Kuni. We started talking from that point.
oh, mapenzi kilio.
Unasikia from that point?
Na wewe ndio ulimtongoza ama kuna venye alijipa kwako? What were the actual, unajua kuna ile unapata mtu anajiachilia.
Lakini mi nashindwa, mbona tunaongelelea history, si tuongelele kenye inafanyika, hata tushaboeka.
No, ni kwa sababu hii ni kitu imekuwa at the back of our minds.
Play the video on
Relationship yao
In
me, mama.
ilianza aje?
the back of your mind. Ah, sisi wengine hatuna shughuli.
Sasa mtu apige na mimi na.
Not only mine, everyone that talks about their story.
Sisi wengine tuna akili ya nyuma.
Okay, Biggie.
Na ujue kila
Move on.
Let me ask you guys, Biggie, unataka
kitu Magda, umesahau kwa live yako
Wacha
nini sasa? Like, what do you
No, no, no.
wacha nifungue mic, nimemute
guys want?
Mimi I just wanted peace.
sana. Comment section
I swear to God.
Are we gonna like go on and on and with those
mtanikoma safari hii.
No, ngoja kwanza.
Mumeze
story the whole day? Ama
Huyu
wembe
hatutakuja kitu kingine?
Magda, ngoja
mkatike katike matumbo comment section
Kwani
Swale chill.
yenu.
Swale chill. Magda ndiye alikuwa amehost watu wa US wakidiscuss venye Pesh
Wait a minute.
Uko next to
alikuwa anataka kumtia Biggie ndani.
Hebu niulize, let me ask you guys. Are we gonna talk about this story the whole of the day?
So we need to understand.
Ama like Biggie, where are we headed?
Yeah.
Like, what's the point?
Umechukua pombe leo?
What's the end goal hapa?
We are headed where Pesh is headed.
Okay, guys. Let me say this, Kuni.
Kwani Biggie, nimekuja hapa ama niende kwangu?
Aya, relax. You have a point.
Thank you Karim.
Kuni.
Tutashinda the same fucking story 2027 times.
Kuni, Steve ako na point. Mimi nimeachana na hii story.
Okay.
Choka manze.
I've moved on. I pray and hope they don't bring my name on anything. Nasikiza, sitaki tu kuongelelewa. Anaweza kuwa kwa Boscan, acheze hizo ma recordings, afanye nini.
Nimejaribu kusema hivyo na ni ukweli. Yeah.
But as long as they're not mentioning me,
Asitaje Big hivyo hivyo banati, sijui anaenda sema sijui
asinitaje, mimi sitamtaja.
Yeah, just guys
nini.
Steve ako na point guys.
Simple.
Huyu ni mtu nimeshalala na yeye.
ina drain.
I'm not intending to do it again. She moved on, I moved on.
Yeah.
Umemflip ka chapati mara tatu
Kama chapati, and
Hapo sasa.
amekuja.
it's done. Matata amekuja na fare yake, so let her relationship go.
Poa Rumani.
And guys, those who are asking,
Comment section wanauliza ako na masikio. On behalf of comment section.
Eh, kuna comment section imeuliza.
But this
Wanauliza kuna hebu tujibu hapo Biggie please. Unajua mimi natetea comment section.
Juu kuna by the way, hata mimi
Okay,
Section unaona venye mimi nawapenda.
niulize, juu kuna time moja aliingia pale akidance akifikiria anaonyesha haga na hakuna kitu niliona.
Mnaona siku jana na sorry Steve ameanza control.
Nyinyi mtaki Biggie aongee about yeye na yeye anaongea ile side ingine. Kwendeni huko.
Tumechoka na hii story. Tuendelee. Hebu weka ngoma.
Mutujibu Big Daddy, tujibu ako na masikio
Tumechoka.
Weka ngoma, weka ngoma.
ama ana?
Chukua nini? Chukua laptop,
Ako na masikio.
Ah, Queenicious, I'm sorry but you wewe
Big Daddy.
chukua nini?
unapenda chai.
Chukua laptop yangu.
Unapenda chai na we are fucking tired of this shit.
Birthday ni nini? Code ni birthday yangu. Code ni birthday yangu. Kuni hiyo story
Do it
Ah,
imeisha.
public demand.
Wacha nipige sherehe.
imeisha.
Comment section, do it public comment section wamesema wanataka video.
Mtu aende akatafute chai mahali ingine, tumechoka. Pini yako ni nini? Mimi nitacheza music kila mtu askata.
1987. 197.
Hata kama mnanitukana comment section, lakini mimi ndo mtetezi wenu
Ati nini?
1987.
hapa juu. Juu comment zenu hazisomwi.
What?
1987 my birthday.
Mimi ndo mtetezi wenu hapa
1
My year birthday.
juu. Any comment nawasomea na erase.
1987.
9 8
Guys, so Kuni, hii story
Nitukaneni kabisa maumbwa.
Nimesema tu 1997.
tutaanalyze kwako kesho. Mimi sitaki vita na yeye, yeye endelee na vita but ajue anajua kenye tulifanya. If she go low, I will go under.
Hapo sasa.
Yes. Until then, kata.
I dare her. Until then, I'll chill.
Kwayo ndalo, kwani ni
Conversations, those are normal things.
Choka.
Najua niko na Vero.
Hapo kwa anda ndo mimi nataka. Steve Nice, hebu push hapo kwa anda vizuri. If she goes
Hi Vero.
Yeah.
Hey, Big Daddy, nikuulize.
Namjua ex wangu amefika all the way from
I'm gonna ask you a question.
hey, jamani, mambo ni mbaya.
Okaro. Okaro baby. Kuni.
Big Daddy.
Ah, guys, munifollow, nilipoteza account. Munifollow guys, I lost my account, please follow
Oh, hii ni mpya.
Ah, hii nakufollow.
me.
Hii I follow you.
Hii ni backup guys, ile nyingine ilikwenda hivyo.
No, weka, enda pale kwa YouTube.
Acha ni follow
Mimi niko on behalf of comment section.
Uweke na uconnect kwa speaker.
Comment section bado anauliza kona masikio.
Askofu,
Big Daddy.
Askofu niko na chai, askofu niko na chai ya 59 hours.
Comment
Kesho nitaleta huko kwako.
No, Big Daddy,
Juu
Sasa Bigi na Vero.
nikuulize.
askofu, wewe ndio siku hizi uko na views. Askofu, mimi na account yangu imerudi.
Hebu tusikize our new girl talking Big, very
Askofu, kesho niko na talk with
Oh my
talking.
askofu.
God.
Hauko najua mimi I fuck with you.
Hebu ongea shemeji.
Tomorrow I'll bring you that thing.
Sister in law is talking, Big Daddy. Our sister in law is talking.
Okay.
Hebu ongea Vero.
Haukatuma at me, pin, please.
We are listening.
Aha.
Big
Ongea
Kiselo ongea.
Daddy.
mama.
Kai. Sasa hata ikikuwa hivyo hivyo ndio utakuja kunianika hapa surely.
Na sasa babe, sasa hatuta make point.
No. Ah, ah, unajua yule ameyatafuta.
Vera, wewe ndio next, utaanikwa kweli kweli.
Ngoja Vero.
She's very right.
Vero, there's one thing you don't know.
By the way, that's a very good question.
Oh, yeah, that is a very good question.
Unajua yule ndo ameleta chai.
Jim Big Jim
Vero, that's a very good
Vero.
Vero, that's a fucking good point.
question.
Ah, ah, mimi wacha mimi
That's a very good
Good
natetea Bigi kwa hili.
point,
question.
Bigi anikangi watu.
Vero. Vero, hiyo ni kweli. Bigi
Watu ndo wanatafutanga
Kunilisha atakuwa hapa akichukua
wanika watu.
chai Vero.
chai.
Oh my
Chai yako tutakunywa.
Watu ndo
Menes
God.
wanatafutanga chai. Bigi anikangi watu Vero.
nikome. Nikome Menes.
Kunilisha atakuwa akimwambia sema, sema,
Unajua yule mama alikwenda kutafuta chai.
Menes nikome.
sema.
Eh, no, Vero,
Alafu acha Vero,
Menes
Bigi is a nice guy.
Queenisha alikuwa anakuambia anamuuliza maswali.
Kunis, you are the biggest nini chai distributor on TikTok.
ah Menes manze unanichomea bana.
Tafuta nini pale? Iko it's okay babe. Just go for your Bluetooth.
Ati mpaka unasema uko na chai surely.
Ah, okay, babe, I'm sorry. Let me
Like
Kunis ni
tell you.
really?
mkora.
Babe, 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 babe. Guys, Kuni,
Eh?
Kuni,
Yes.
Mbaya.
Kuni,
Yeah.
Ah, Menes mambo
Kuni umekuwa best yangu the longest. Me and Okaro, we had a very peaceful relationship.
Yes.
Have I ever talked negatively about Okaro?
A very Haujawahi mdisrespect hata siku moja kusema uko na kinembe
Nishaisema hapa niko na kinembe
siku moja
yake ama uchi yake.
Okaro. Sema ukweli Kuni.
sijaisikia chai ya Okaro hata
Na mimi na Okaro we dated longer than you vile
Never ever
Okaro atampeleka
na Pesh tumedate.
hajawahi,
maximum security.
hata siku moja.
haujawahi Roger,
Yule mama ni dramatic.
Nishaara ongea kuhusu Okaro.
haujawahi, haujawahi dhalilisha Okaro.
Vero, yule mama ni dramatic.
So Vero, take example with Okaro.
Unajua yule mama ni dramatic ni unajua ni dramatic
Kwanza Vero is not an internet person.
Lele Swale, ngoja naulizwa swali na Bigi, tulia Swale. Ehe, Bigi, hujaidhalilisha Okaro na hujaisema hata uko na uchi yake ama anything sensitive yake.
Exactly.
kabisa.
So what happened is this. Vero ako na hiyo sentiment. By the way, Vero ni mtu apendi internet. Mimi na Pesh, the reason why we cannot be on the same caliber is because tunapenda mtandao and we all want to express ourselves through internet. Huyu dem nimeongea naye by the way, ukisikiza leo vile alikuwa anafinya sauti akiwa kazi yake ya matakataka. Sikujua alienda kuvaa dress ya black, akuja kwa Bosskhan akakwea kiti yake, akuja jiexpress. Pesh, I'll tell you this.
Na manywele zake za purple na black.
Pesh, I'll tell you what, this once and for all.
Nakwambia na harufu ya matako
Pesh, you are the most frustrated human being I've seen because your low self-esteem is low and you cannot stand somebody winning over you. You want to compete na vitu zenye hata unajua vizuri hauwezi shinda. Thank you very much.
Babe, you don't say that to your ex.
kabisa. Vero kabisa.
No, that's the truth.
Surely.
No,
That is the truth.
No,
Vero yule ex pia naye anatafuta maneno Vero.
no, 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 no.
Mbona wewe Bigi tu amekupa example, amedate na Okaro. Ushaisikia hata chai ya Okaro hata siku moja?
Ushasikia Okaro na huo Vero, by the way, Vero sijamdanganya mtu nimedate.
Hata mimi bado, kwa sababu Okaro hajawahi kuja kumdhalilisha hapa. Yule mwanamke ameenda kwa live ya Bosskhan akaanza kudhalilisha Bigi. Una expect Bigi afanye
Na si hata kwa
Hapo sasa
nini?
Bosskhan. Mbona asifungue live yake juu anajua kwa Bosskhan ndio kuna watu.
Eh,
ameenda
Hi Rachel
Big love
kucollect
Otuoma.
Vero. Vero, we love you. Mimi kama brother ya Bigi tunakupenda bwana.
pesa.
Haya, fungueni kamera basi tupige sherehe.
And we are not going to do this.
Vero, fungua kamera, baby girl. By the way, Swale, juzi
Asanteni.
Yes.
ilikuwa birthday ya Vero. Vero, happy birthday, happy belated birthday. We celebrated you in a small way we can. We love you, we respect you. Not every relationship has to end on TikTok na kelele mingi, but just know this.
Kabisa.
Mimi sijakuwa na vendettas na mtu. Nili let things to be free until yesterday when I was provoked, and the agreement was do not talk about me, I will not talk about you. Thank you very much. And I'm sorry kukuleta kwa mtandao kwa hizi chaotic moments. You should have been introduced in a nice place, white wedding dress, nice red flowers with a lot of nothing but love. Last born. Mnajua last born ni nani? Last born ndio. Haya, weka ngoma tusikie ngoma. But the E version alifanya tuweke music.
Haya, munifollow comment section, munifollow guys.
Guys, let's play some music. Wenye chai endeni kwa boss, kwa nani? Kwa boss Khan, na mfollow nani? Mfollow Swale alipoteza account.
Haya, Biggie, good night.
Bigi kwa na wewe.
Guys, ni follow pia.
Thank you for having me.
Steve asisikie nikiomba following asinicharaze.
Menes anasemaje? Menes, fungua kamera tupige shoto.
Mlale poa, mimi naenda. Biggie, thank you for having me.
Follow mimi.
Ni followini kabla Steve asikie.
Hebu pause. Kuna unasema?
Muni follow, mfollow Menace, follow us guys. We are desperate.
Okay, follow everybody guys. Follow everybody before muende. Follow host, follow Menace. Na mtumie heart me guys. Heart me, heart me to the host. Na kuni leo kaya hapa hizo ya kushuka shuka kazi yako ni kichai kisha unakula kona, wachana naye.
Bigi mwambie, ehe, endelea.
Learn kukaa kwa boxes za watu mute ng'ombe hii.
Kudis tumekujua.
Hapana, ebu koma Queen.
Sawa, nimemute, nimemute.
Koma Queen.
Kazi yake kichai kisha anatupa mkunu very fast.
Munifollow jamani, munifollow.
Kaa hapa.
Vanessa, umeniamulia Mungu wangu.
Saa hizi tuna celebrate jamani.
Guys.
We are celebrating jamani.
Ah, tuna celebrate guys.
Haya, nimemute. I'm here.
Ah, cheza ngoma DJ. Tukingoja pombe kama. Aluchi naye ameenda South Africa. Ah, nani?